Mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu. Jina langu ni Farida Othman. Kama ndo mara kwanza unaniona, basi huwa naposti vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la jinsi gani ya kutunza ngozi, lakini makeup, jinsi gani ya kubana nywele na vitu mbalimbali. Lakini ili uwe karibu nami, ili uzidi kujifunza vitu vingi, cha kwanza hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. So utagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya ujifunze vitu vingi sana hususan katika swala zima la urembo. Lakini pia kama unatazama video hii, basi usisahau kuniwekea sehemu ya like, like, like. Basi utagusa sehemu ya dole gumba, hii itakufanya uwe umelike video yangu. Lakini pia so tunaweza tuka subscribe, then tunakwenda katika point ya leo. Yeah, I'm back. Baada tu ya kusubscribe channel hii, basi leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kuondoa sugu. Sugu sugu. Wananiita sugu. Yeah. Jinsi gani ya kuondoa sugu sehemu za mikononi. We have Colgate. Nitakuwa na limao jamani. Mbali na hapo nitakuwa na sukari. Hii ni scrub nzuri na kijiko, itegemea unakoroga na nini. Nitakoroga tu na kijiko. Kwa hiyo nitakachokwenda kufanya kwa siku hii ya leo, scrub hii ni nzuri sana, hautakuwa na sugu. As you can see, unaona mikono yangu, unaiona? Haina sugu, haina chochote. Yes. Ni rahisi sana. Scrub hii unaweza ukaitumia sehemu ya mikononi, sehemu ya magotini, sehemu ya makwapani. Are we together? So tunaweza tukatengeneza scrub yetu. Cha kwanza nitaweka sukari yangu hapa, nimeweka kijiko kimoja tu cha chakula. Nitaweka na Colgate yangu. Na scrub hii jamani ni nzuri kwa mwanaume au kwa mwanamke, wote inafaa. Kwa hiyo kama wewe ni dada, lakini pia kama wewe ni kaka, unaweza ukatumia scrub hii. Tutakoroga. Kwa hiyo kama una boyfriend au una girlfriend, unaweza ukamtengenezea scrub hii naye pia akatoka na weusi, au kama unajitengenezea kwa ajili yako, yeah, it's okay. Nitakoroga, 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 nitakoroga. As you can see. Baadaye mimi nimetengeneza kidogo sababu huwa zito hizi, sio kama nahitaji nyingi, ni ya kwangu tu peke yangu leo. Yeah, so sweet. Kwa utakoroga mpaka upate mchanganyiko ambao utakuwa ni mzuri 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 mzuri. Kwa baada hapo hakikisha kwamba Colgate haizidi sukari na sukari haizidi Colgate. Cha kufanya ukishakoroga hivi, unaweza ukatumia dawa yoyote ambayo ni ya meno, lakini iwe ni nyeupe. Usitumie dawa ambayo ina rangi rangi, just use, tumia nyeupe. Kwa baada hapo utakwenda kukamulia limao letu. Kumbuka natumia limao. Wow. Natumia limao, situmii ndimu. Kwa hiyo wapenzi wangu, lakini pia kwa wale ambao watakuwa wanatumia scrub hii, jamani, natoa mbegu hizi. Make sure unaniwekea comment hapo chini. Share na mimi jamani, kama umenufaika, umejifunza kitu, unaweza uka appreciate katika sehemu ya comment hapo chini, then tukaenda sawa. Baada hapo nitakoroga, nitakoroga, koroga, koroga. Yes, hichi ndicho nilichokuwa nakitaka. Kwa koroga mpaka mchanganyiko wako uwe mzuri. Changanya, changanya. Unaona? Kwa hiyo baada ya kupata kitu kama hichi, kama ambavyo nilikwambia, scrub hii unaweza ukatumia sehemu yoyote ile. Iwe magotini, sehemu ambazo ina weusi. Iwe magotini, iwe sorry. Yes, kwa nitakoroga, nikishakoroga nitapata kitu kama hichi. Kwa unategemea unaweza kuongeza uzito kidogo, ni wewe tu, ila sipendelee nzito sana, sipendelee nyepesi sana. Kwa baada hapo nitakachofanya sasa, baada ya kutengeneza mchanganyiko wangu huu, kama ambavyo nilikwambia hapo awali, hii ni nzuri sana katika kuondoa weusi sehemu hizi. Unajua kuna mtu mwingine anakuwa na weusi sana humu, Yaani ukimwangalia humo, yani hapatamaniki. Sina mkono wangu wa kulia ni sana wa kushoto. Kwa hiyo unaweza ukapaka sehemu zile ambazo zina weusi, iwe ni mikononi, iwe ni miguuni kwenye magoti. Yes. Lakini pia kwenye kuna watu wengine miguuni kwenye hivi vigingi huku wanakuwa kama wana, sijui kwa Kiswahili wanahitaji. Kwenye hivi viungio vya miguu kuna kosa sehemu nyingine pia ni nyeusi. Kwa hiyo unaweza ukapaka pia sehemu hizo. Kama hivyo nimekwambia hii ni scrub. Kwa hiyo kama unavyojua scrub hautopaka kama mafuta, utafanya kama una scrub. Sisi tunaelewana? Itakuwa tuna scrub sehemu hizi ambazo ni husika. Na sehemu hizi ambazo ni nanili ndizo ambazo tutazinania sana. Sehemu hizi za viungio hivi. Kuna mtu mwingine ambao ile sehemu ambayo ina weusi sana ndo utapaka sehemu hizi. Kwa utakuwa kama una scrub, una massage mkono wako vizuri. Uta scrub, utafanya kama massage. Yes. Ukiwa una scrub unakuwa kama unasugua fulani hivi, usipake taratibu sana. At least utumie kwa wiki mara mbili mara tatu, na ukitumia njia hii kwa wale wenye sugu, ukitumia mara mbili mara tatu sugu yako inaondoka, na unakuwa tunatumia mara kwa mara. Ukienda kwa wiki unaenda mara moja. No. Pia itakusaidia. Kwa utapaka kama sehemu ya magotini, wale ambao wana weusi magotini, ni nzuri sana. Lakini mimi kwa katika mikono nikishapaka hivi huwa naenda kuosha. Kwa nitaenda bafuni nitaosha, then I'll be back. Yes, like this. Unaona hapa. Kwa baada ya kuosha mikono yangu huwa natumia haya ni mafuta ambayo ni hand rose, huwa natumia kwa ajili ya kulainisha mikono yangu. Kama hauna, sio lazima uwe na mafuta kama haya. Unaweza ukatumia hata mafuta ya nazi, mafuta yote ambayo unatumia kupaka. Yes. Kwa nitapaka, sema hii ni kwa ajili ya mikono tu, kama ambavyo unajua kuna mafuta mengine unapaka usoni, kuna kama tu unavyojali ngozi yako ya uso ndivyo ambavyo unatumia kujali kwenye ngozi yako ya mikono. Yes. Kwa nitasambaza vizuri mafuta yangu mpaka yaishe. Yes. As you can see, huu ndo muonekano wangu wa mwisho. Mikono inakuwa iko soft, iko smooth, haina sugu, hata ukikunja unaona haina sugu kabisa. Yeah. I hope you enjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Kama umejifunza basi naomba uniwekee katika sehemu ya comment hapo chini. Aha, kwa wale ambao watahitaji mafuta kama haya yanaitwa Last Care Hand Rose. Last Care Hand Rose. Yes. Lakini pia naomba uniwekee comment katika sehemu ya comment hapo chini. Make sure una like na kugusa sehemu ya dole gumba. Lakini pia unanifuatilia Instagram, huwa natumia Farida Makeup Artist. Yes, I hope umejifunza kitu. Lakini pia kama kuna jambo lingine ambalo unataka kujifunza hususan katika swala zima la urembo, basi usikose kuniwekea katika comment hapo chini. Mimi ni mrembo, hakuna ambacho utakosa katika YouTube channel hii for sure. Iwe ni nywele, iwe ni nini, yani chochote ambacho what you need, just comment. Mimi niseme asante na kwaherini. Bye bye.